Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na
Siri za familia.
Huyu Melissa ni mama yako wewe?
Yeah, ni mamangu.
Mtoto mama Karen.
Haya mimi ndo maisha yangu. Kila siku haya ndo maisha yangu, kuenjoy, kutoka.
Yaani hakuna watu ambao wanafanya mwandani tunaishi kwa kukosa usingizi kama wale. Lisa, nataka kuongea na wewe sasa. Na nataka kuongea na wewe unielewe. Umenielewa? Uliniambia siku ile kwamba kuna mtu alikuja hapa, sijui anaitwa Benja, anaitwa Zena. Wale watu sasa ni ndugu wa marehemu mume wangu. Na nimewalea mimi mwenyewe hapa ndani. Nini kinachogombaniwa baina mimi na wale? Yule mtoto wa kiume ulimuona yule? Huyo Benja anaitwa Benja yule. Benja mimi na yeye ugomvi wangu ni kwamba anataka mimi niwe mkewe.
Eh?
Ehe. Kuna kitu anaitwa kurithiana. Kuna makabila wanarithiana. Sio, umeelewa?
Sasa mama, hayo mambo sishapitwa na wakati.
Yamepitwa na wakati lakini bado kuna watu wanataka kuyaendeleza. Sio, umeelewa?
Makubwa, nakuelewa.
Kwa hiyo yule anataka anirithi mimi, mimi niwe mke kwa yule. Yaani humu ndani humu, yule ndiye baba mwenye nyumba.
Eh.
Sio, umeelewa? Sasa tunapobishana na ambapo hatuelewani ni hapo.
Nakuelewa.
Lakini pamoja na hayo pia wanalazimisha kwamba kama haiwezekani mimi kurithiwa na yeye, basi mimi niondoke humu ndani.
Eh.
Ehe, niawachie nyumba wakae wao. Wakati nyumba nimeijenga mie na kila kitu humu ndani ni cha kwangu mimi na watoto wangu. Sio, umeelewa? Sasa isije siku akatokea wakaja hapa, mimi sipo, wakaja hapa ukaanza kunyoosha ulimi, ndugu yangu atakukuta makubwa.
Nakuelewa mama.
Hapa ndani hakuna hata seleka ambayo haijawahi kutokea. Mimi nishapigwa, mimi nishatukana, yani humu ndani wote mchezo ya wakija wale pale ni vurugu mtindo mmoja.
Do.
Ehe, kwa hiyo wewe unakaa humu ndani uelewe hivyo. Sio wanakuja unaanza kurusha mdomo mrefu, wale wakija nyamaza kimya. Kama nipo niachie mimi ule mziki wa kwangu. Sio, umeelewa?
Sawa mama.
Sasa sio nakwambia hivyo wakija mama yangu si kasema yeye, niachie mimi. Na ndio maana nimesikitika sana siku ile mimi nilishindwa kukwambia wewe kwamba wale wakija uambie vipi, ni kwa sababu tu nilisahau. Kwa hiyo wameshakuja, umeshawaona. Umeongea nao wewe mwenyewe umesema kwamba sijui walikuwa wanaongea shiti, sijui ndio nini.
Hey, mama hujui shiti. Yaani mtu akikwambia shiti anamaanisha ni mtu anaongeaongea sana alafu mambo ambayo sio mazuri. That's why nikakwambia yani ni wanaonekana ni Waswahili Waswahili, yani wana maneno fulani hivi ya shombo shombo.
Sasa hapo wewe hawakujui, lakini si umeona hivyo vitu walivyoviongea?
Yeah, nimeona.
Ehe. Sasa kuna siku nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia siku moja akaja hapa ukawaona. Yaani wale ndio utawajua wale ni watu wa namna gani. Sio, umeelewa? Sasa unaishi humu ndani ujue hivyo.
Nakuelewa.
Yaani tuna vita ya namna hiyo. Kwa hiyo nakuomba chini ya miguu yako wakija wale pale usiwajibu kitu chochote kile. Yaani mimi saa nyingine Karen anafanya kuingilia kwa sababu hamna jinsi. Sasa na wewe sasa hivi tatizo ni kwamba wameshajua kwamba wewe ni mtoto wa kwangu mimi, sio mtoto wa kaka yao. Yaani hapa kuna vita nyingine sijui hata inakuja na mabomu, sijui safari hii, sijui anakuja na kifaru. Sijui umeelewa? Umeelewa lakini?
Mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi yani nitafanya ulivyoniambia.
Ehe. Basi ndugu yangu, mimi ninachotaka mimi ni kwamba ninachokwambia na unachotakiwa wewe ukifanye, na wale watu uwaogope. Yaani ukiwaona iwe kama umemuona chui na simba. Hey.
Lisa mdogo wangu, kuna kipindi nafikia mama huyu anapigwa makofi, anapigwa, unafikiri kofi moja, makofi.
No.
Sasa imagine mimi ndiyo mama na ndio nilowalea na ndio mwenye huu mji na ndio nina haki na huu mji. Yamenikuta hayo, wewe atakukuta vipi? Alafu mbaya zaidi wanajua kabisa kwamba sio mtoto wa kaka yao. Jamani. Hey. Mimi nimemaliza mamangu, kama umenielewa naomba ufuate, na kama hujaelewa naomba niulize maswali, nitakujibu maswali yako yote utakayoniuliza. Lakini kifupi, hiyo ndo hali halisi hapa ndani.
No. Sawa mama, mimi nimewaelewa.
Sina cha kuambia ila tu poleni kwa hayo mlioyapitia.
Mimi kupoa sijapoa mwanangu, wala sikwambii uongo. Nikwambie eti ndio umeniambia pole nimepoa?
Hamna, hayo ulioyapitia sio mambo mazuri. Kwa hiyo that's why nakwambia pole, na mimi nitakusikiliza, nitafanya kama ulivyoniambia.
Ukinisikiliza na ukifanya kama nilivyokuambia, ndio tutakuwa tunaenda pamoja, na hiyo pole unaonipa sasa ndio nitakuwa napoa kweli. Sio unaniambia pole alafu akija pale unaweka ulimi mbele. Wandazimu wale ujue. Ehe.
Rafiki yangu Belinda, wewe wakuja shule alafu unisalimie, alafu kinachotatiza zaidi, wewe unaporomoka shule. Ulikuwa ukiwa wa kwanza, mimi nakuwa wa pili, nikiwa wa pili unakuwa wa kwanza. Sasa hivi yule Michael anakupita kweli, wewe unakuwa wa nne.
Gavans, unajua sijaja shule karibia mwezi, kwa hiyo vipindi vingi vimenipita, ndio hivyo naona nimefeli sasa hivi, ninashuka naenda chini, ndio maana yani hivi mwezi wote huu sijaja shule, nimekuja leo, ndio maana unaona mimi najishuka hivi.
Sasa at least hata ungechukua kitabu cha geography, math, nani na hiyo science na Kiswahili hata kidogo ungepitia. Mtu mwenyewe nani geography tumejifunza vitu vingi tu vya kunani vya kuingiza akilini. Alafu mtihani unakaribia muda si mrefu. Mimi nachokushauri ni kwamba ukiwa hujaja shule at least atachukua vitabu vyako usome, kwa sababu mida mingine unashangaa hujaja shule, unaangalia tu mikatuni Tom and Jerry kule, alafu unashuka kidarasa. Usijali basi, wewe mimi nakuchokushauri ni kusoma.
Sawa, tamwambia mama au baba.
Utaniahidi utasoma?
Ndiyo nitasoma.
Aya, usiposoma kwenzi sasa hivi. Umesikia? Umesikia? Wewe soma.
Sawa, nitasoma,
Mimi nakwambia mara mbili mbili ili uelewe.
ila lazima nipate mpaka nipate huo muda wa kusoma ndo naweza nikasoma. Nisipopata muda wa kusoma sitaweza kusoma.
Na sasa hivi inabidi uongeze, yani uongee na mamako na babako, na mimi nitajaribu kuongea nao, tuongee nao wote wa kuongezea muda wa kusoma. Si unajua elimu ndio kila kitu. Haya mambo ya kuelekezwa elekezwa yataishia darasani, lakini kusoma elimu utakufa nayo.
Mkukila, yaani hapa nimekuleta sio sehemu ya wewe kuja mara kwa mara.
Ndio. Hapa.
Yaani hapa tunaonana mimi na wewe kwa ratiba maalum. Siku ambayo nitakwambia tuonane hapa ndio uje, sio kurupuke huko ulikotoka uje hapa, tutaonana mimi na wewe.
Ah. Ah.
Sasa sitaki kufika mbali, lakini taarifa za nyumbani zote ninazo. Wewe nimekuacha pale nyumbani, najua muda mrefu kidogo, lakini wewe unakuja na wanawake pale, wanafunzi, alafu pale wewe unakuja na wanawake au mademu wengine nyumbani pale.
Ndio.
Kwa nini?
Mimi.
Mkukila, usinibishie. Nasema usinibishie.
Basi brother, binadamu wabaya sana.
Hapana. Nazungumza leo, nimekuta tuzungumze kirafiki, kwa sababu nakujua wewe toka muda mrefu, yani toka mdogo mpaka hivi, ukuwa hivi wewe.
Ndio mimi najua unanijua brother, ila hizi habari za kusema nakuja na wanawake ndo nashangaa habari mpya kwangu.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja. Unafahamu madhara ya kutembea na mwanafunzi?
Ndio, miaka 30
Wapi?
jela.
Sasa kwa nini unatembea na mwanafunzi? Huoni kama uko katika njia ya hatari?
Brother, sio kweli mimi siko na mwanafunzi yoyote wala siko na mwanamke yoyote.
Mkukila, mimi sikuonei wivu wala sipo kukuonea wivu wewe, lakini kikubwa ninachokijali kwako ni maendeleo yako na maisha yako ya baadaye. Sitaki upite njia ambazo mimi napita.
Ndio brother, mimi najua.
Achana na mambo ya mademu mademu, sasa hivi watakusaidia nini?
Brother, mimi ni single boy.
Achana na wanafunzi, watakusaidia nini sasa hivi? Eh?
Yaani brother, ungekuwa unanielewa, mimi ni single boy.
Niko mwenyewe, niko alone.
Wewe si umesoma shule gani mpaka unaongea Kiingereza na mimi?
Mimi sijasoma.
Sasa single ni maana yake nini?
Single sina nini.
Usiongee na mimi maneno yako ya nani hayo.
Basi sawa.
Sawa?
Sawa.
Wala usijichetue unavyoongea na mimi.
Sawa.
Nataka wewe uangalie maisha yako ya baadaye, sio uangalie sasa hivi. Achana na hao mambo ya wanawake hao. Achana na mambo ya wanafunzi. Utajaribia future nzima ya maisha yako.
Kweli kabisa.
Unaweza ukaenda.
Niondoke.
Ondoka.
Nauli.
Nimekuachia kiasi gani wewe?
Ile si.
Nimekuachia pesa nyingi tu. Sasa kama zile pesa utakuwa umezitumia, ndio utanidhihirishia zaidi kabisa kwamba wewe unatembea na wanawake wengi na unatembea na wanafunzi. Haiwezekani hela ile utumie wewe kwa siku chache. Na pia kama utakuwa umeitumia ile hela, basi leo ndio utachagua wewe kutembea mguu au utajua mwenyewe utakachokifanya. Nenda bwana. Ondoka.
Nimekuita hapa tuje tuzungumze kidogo. Pamoja na kwamba ulikuwa uhitaji kuja hapa, nimejaribu kubembeleza bembeleza sana. Naamini kila mtu anapokosea huwa lazima anaweza kusamehewa. Nimekuita hapa ili tuzungumze kuhusiana na swala la mahusiano yetu. Sawa mama?
Nakusikia.
Kiukweli Francisca, mimi inawezekana nikawa nimekukosea. Kuna mambo kadha wa kadha hapa katikati yamepita, imepelekea mpaka wewe kuchukua hasira ukaamua kuona kwamba ni vyema tuachane na mimi. Lakini na mimi nimekaa nimejifikiria nikasema wewe ni mwanamke ambaye umeletwa huku duniani kwa ajili ya matumizi ya mwanaume mmoja anaitwa Kigan. Na Kigan siwezi kuishi bila Francisca. Nimekaa nikafikiria nikaona kwamba ni vyema nikuite tuzungumze. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe hayo yote ambayo yamepita. Yapo mengine ambayo pengine wewe ulikuwa unahisi kwamba nimekukosea, lakini mimi naona kwangu sio makosa. Lakini vyema wote tukiwa juu au haiwezekani tukapata suluhisho. Kwa lazima mmoja ajishushe.
Kegan, mimi sitaki kuamini kabisa kama wewe na rafiki yangu mnatoka. Yaani sitaki kuamini kabisa. Rafiki yangu Vivian, kweli unaweza kunifanyia hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Kuna jambo ambalo inawezekana wewe ukawa ulifahamu.
Jambo gani?
Lakini kweli ni kwamba Vivian ni shemeji yangu. Na kama Vivian ni shemeji yangu, sipaswi mimi kuwa nazungumza naye jambo lolote.
Pasipo mimi kujua rafiki yake?
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unazungumza naye kuhusiana na wewe. Kwa mfano kipindi cha nyuma hapa kidogo ulikuwa unaonekana kama kuna yani tuna kubishana fulani hivi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuzungumza naye angalau hawezi kuzungumza na wewe vizuri.
Uliniita mimi na wewe tukakaa tukashindwa kuelewana mpaka umfuate yule, afu kwa siri bila mimi kujua, kweli?
Okay. Ndio maana leo nimekuita hapa kwamba yote yaliyopita tusameheane. Au sio mama? Samehe mama.
Melissa, unajua nazi ana macho matatu lakini haoni. Wewe unataka kutufanya sisi ni manazi, kwamba hatuoni, hatuna upeo wa kufikiria wala hatujui chochote. Mama, tuna macho ya kuona. Huyu binti ni nani hapa? Huyu binti uliyemleta hapa ndani ni nani?
Kwani wewe anakuhusu nini?
Ananusu nini?
Mama, kuna nini?
Unamsikia anaposema huyu?
Sikiliza, wewe rudi ndani, rudi ndani.
Sawa mama, narudi, lakini niambie kuna nini?
Nitakwambia, ndio hayo nilokuambia, ndio wao hapa. Si ndio wao watu walikuja siku hiyo?
Ndio hao ndio.
Haya basi wewe rudi ndani, mimi namalizana nao. Nenda ndani. Nenda ndani.
Wewe unakimbilia kuingia huko ndani huko. Huko kwako unaingia ndani huko. Wewe nyamaza wewe mama wewe, vipi?
Msiongee na yeye. Ongeeni na mimi. Yule anahusu nyinyi, mnamjua.
Za mwezi 40, leo hii ndio imefika 40 yako.
Mnamjua? Kwa hiyo sasa kama ndio zimefika 40 mnataka kunifanyaje?
Nilijua tu, yani haki ya mtu utamchukua haiendi bure Melissa. Haki ya mtu haipotei.
Kwa hiyo sasa kwani nyinyi mnachojua kitu gani?
Kama uliweza kuificha siri ya huyu mtoto mpaka kufikia umri aliokuwa nao, wewe ndio umemuua kakaangu, eh? Wewe ndio ulompoteza kakaangu.
Alokuambieni kwamba nakuuliza hivi.
Hiyo inawezekana.
Alokuambieni kama mtoto wangu mimi nimemzaa nani?
Ehe. Huyu binti kasema wewe ni mama yake. Kwa hana akili huyu?
Anaweza akawa ndio. Kwa sababu mimi hapo nina ndugu zangu. Mtoto wa nani wa dadangu hawezi kuwa mwanangu. Mtoto wa mdogo wangu hawezi kuwa nani?
Ndugu zako wanafuata nini?
Kuwa mtoto wangu.
Ndugu zako wanafuata nini? Ndugu zako hapa?
Wasio ndugu zangu kwa sababu gani?
Wanafuata nini ndugu zako hapa?
Mimi sina roho ya nyoka kama mlivyo nyinyi wana. Nye vipi?
Wewe Melissa, hizi mali sio za kwako. Umesikia? Wewe ni mwanamke, utabaki kuwa mwanamke.
Yaani wewe, yani tena sasa wewe ndio utakunipeleka mbali, usinipeleke mbali.
Hey.
Mimi siishi kama mnyama.
Hey. Hey.
Umenielewa eh?
Bwana, hili jambo unajua linahitaji kidogo makini na uhakiki haswa.
Yaani tena unajua nini? Yaani hili swala yaani katika swala ambalo limewahi kutetelesha ndoa yangu ni hili jambo. Huwezi amini. Yaani imefika hatua mpaka namuona mume wangu analuzi imani na mimi. Yaani anapoteza imani na mimi kabisa.
Ni lazima.
Yaani nikasema hapa sina haja tena ya kukaa. Lazima nitafute nijue chanzo cha hichi kitu ni nini. Na huyu mtu ana shida gani na mimi? Kwa sababu unaweza ukajua kwamba wewe hauna maadui lakini kumbe maadui unao.
Kweli, na maisha kikawaida ndivyo yalivyo. Lakini sasa je, wewe umechunguza umefikia wapi au ni nini ambacho umekiona?
Bwana, maisha haya, maisha yanashangaza sana. Yaani mtu ambaye nimeenda kugundua kwamba ndo amepiga hizo picha akamtumia mume wangu. Wala sikutaka kuamini. Kwanza hata sikujua kama huyo mtu bado yuko hata mji huu kwanza. Kuna kipindi fulani nyumbani kwangu nilikuwa na house girl. Nimekaa naye pale, sio kwa muda mrefu sana. Lakini akaanza kuleta mambo mambo ya ma house girl yale, si unayajua, yani akawa analeta vitu fulani ambavyo mume wangu hapendezwi navyo. Kwa mwisho wa siku akaja akafanya tukio na sisi wenyewe tukamfuma, tukaamua bwana aendelee na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yetu. Sasa huyo house girl ndo alopiga hizo picha akamtumia mume wangu.
Mimi ni mtu ambaye ninategemewa. Sijui umenielewa?
Unataka kuchezea roho za watu.
Kama niliweza kuwaleeni nyinyi hapa mlikuwa sio ndugu zangu, nitashinda kuwalea watoto wa ndugu zangu?
Unataka kuchezea akili za watu eh?
Nyie wapumbavu nini?
Unasemaje? Sisi wapumbavu?
Sasa kumbe kama sio wapumbavu kitu gani?
Sikiliza nikwambie Melissa. Sitochoka kugombania mali ya kakaangu. Sitochoka kupigania damu ya kakaangu.
Wewe Melissa unafuga majini hapa ndani, si ndio?
Mwanamke mwanamke usiokuwa na haya. Hivi una haya wewe?
Mtayamaliza yote. Mtayamaliza yote.
Una haya na kuuliza? Tutapelekana pale.
Hicho kitu tunachojivunia wewe Melissa, hapa ndani kama unafuga majini, basi wakati wako umefika.
Basi sasa kama nyie kweli ndio mnajua, njooni myatoe majini alafu na mimi ndio nitatoka.
Unasemaje? Unajiamini kabisa?
Nisijiamini kwa nini niko nyumbani kwangu jamani, nyinyi mmekuja kunifanyia fujo, niko kwangu. Nisijiamini kwa nini mimi wewe?
Aha, hapa ni kwako, si ndio?
Wewe mpumbavu nini?
Mimi mpumbavu?
Hivi amjuni kama nyinyi wapumbavu?
Melissa, nyamaza, nyamaza Melissa.
Mwache, mwache, mwache.
Sinyamazi, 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 niko
Nyamaza.
Wewe mwanamke.
kwangu. Niko kwangu, mimi siwezi kunyamaza.
Huko kwako. Hiki ulichokifanya unakiona kidogo Melissa?
Mpumbavu nini wewe? Wewe ngoko mwanamke wa maana, unampige nani?
Lakini hebu nyamaza, nyamaza, toka wewe.
Mumpige nani? Mumpige nani?
Unasemaje?
Mumpige nani bwana nyinyi?
Wewe Melissa, wewe unataka kunipandisha mashetani mimi hapa?
Msinitishe mimi. Msinitishe.
Utapandisha mashetani hapa? Hey! Hey!
Kama mnayo mashetani ya kwenu basi yasimamisheni hayo mashetani ya kusaidieni.
Sasa wewe mwanamke, kati ya mawili chagua moja, kubaki hapa ama kuondoka bila kuchukua kijiko.
Sio mnakuja kunishika mimi nyumbani kwangu nyinyi wapumbavu nini? Nabaki. Mimi nakwambia vipi, nabaki na hamnifanyi chochote.
Au aha.
Habari ndio hiyo.
Sawa.
Nendeni mnakokwenda.
Wewe
Kakafanyeni mnachoweza kufanya. Niko kwangu na sitoki ng'o. Habari ndio hiyo.
haya sawa.
Au pengine huyu alikuwa na mahusiano yoyote na mume wako?
Nitakataa mpaka nakufa.
Una uhakika na hilo?
Yaani 100% au 200 kama ipo.
Sababu house girl wanakuwa na siri nyingi, unajua wanaficha.
Sawa, lakini sio kwa mume wangu mimi Denisi.
Unajua house girl ni kama driver taxi.
Denisi, yaani nikikuhadisia story ya mimi na mume wangu. Kwanza unaweza kusema Diana unanitungia movie hapa.
Anyway, mimi nafikiri kwamba maadam tushajua ni nani na lazima itajulikana kwamba tunampata vipi.
Mimi naamini wewe unaweza kumpata huyo binti.
Kazi rahisi sana.
Na mimi naamini unaweza ukajua kitu gani kwamba ana shida gani na familia yangu.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Wewe niachie mimi. Yaani ni kwamba umenirahisishia kidogo kazi yangu. Japokuwa bado ni ngumu, lakini kwa asilimia kadhaa Umeifanya kuwa rahisi na nataka uamini kwamba hili limekwisha.
Mimi naamini hivyo, na ndio maana nilipopata hizi habari tu nikasema huyu bwana nitamtoa hata kazini. Ndio maana hata kukaa sitaka tukae, kwa sababu najua nitachukua muda wako mwingi.
Hakuna neno. Anyway, mimi nafikiri hili umenifanya kidogo hata nipumzike. Nilikuwa naliona ni zito sana, lakini si vibaya tukakaa. Si vibaya. Ah, sio vibaya, hata maji hata nini, sio vibaya. Hatuwezi kufika hapa alafu tusikae.
Boss tena. Haya bwana.
Yule tayari mtu mzima, tena mtoto wa kike. Nitakuja kumpiga alafu sitaki kumshika yule mwilini.
Na ukidisco, nakwambia tena, narudia, ukidisco mama, pale getini unapokuwa unatoka kwenye geti lenu, ishia pale pale.
Brenda. Brenda.
Sasa ndo utajua kwa nini mimi mtu mzima alafu wewe mdogo.
Shoga, na mimi ndo utajua kama mimi kwa nini mfupi alafu nikaitwa ndindindi. Upo nyonyo?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji.